Karibu Tuzo Online.
Benjamin Mkapa. Hapa ni nje ya geti D, nyomi la mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kufurika hapa wakiwa ni wengi kweli kweli kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wanawakaribisha De Agosto. Mambo yanaanza saa 10 kamili za jioni, lakini hivi sasa ikiwa ni mapema tu, mashabiki kama unavyoshuhudia wanaopita foleni ya kuingia ndani, wanaohojiwa hapa wapo wa kutosha kweli kweli kwa hivi sasa, na bado wanaendelea kumiminika taratibu. Ukiangalia toka mwanzo kule kwenye mataa uwanja wa Uhuru unapoishia mpaka unapokuja hapa kwenye geti D, mashabiki ni wengi kweli kweli hapa nje, wengi wakiwa wanaingia ndani na wengine tayari wamekwisha anza kuingia toka muda mrefu, saa 2 tu mashabiki walikuwa wa kutosha ambao wanaingia ndani. Wao wanasema wanataka kuhakikisha dimba hili la Benjamin Mkapa leo linafurika na kujaa mashabiki, huku wakiwa sio tu mashabiki bali ni mashabiki ambao wanashangilia kile ambacho kinaendelea wakati timu yao inapambana na timu kutoka nchini Angola De Agosto, ambao wao walifika toka juzi usiku na mpaka hivi sasa tayari wapo nyuma kwa mabao 3-1. Kwa hiyo Simba ana faida ya magoli mengi, magoli 3 ukiwa umepata ugenini.
Wanangu wa Vunja Bei tuko nao hapa pembeni, wanauza jezi. Wanangu wa Vunja Bei gari yao ile pale, unasema unapata jezi kali kabisa, jezi ya kijanja kutoka Vunja Bei, unakuja hapa unajipatia na maji ya kunywa, maji safi kabisa na salama, au sio?
Hapa nyumbani De Agosto anatakiwa kupata ushindi wa mabao yasiyopungua 3-0, ama na yeye aweze kupata ushindi wa mabao 3-1, waweze kwenda kwenye mikwaju ya penalty, vinginevyo apate ushindi wa mabao 3-0, ndio atakuwa na nafasi
Lakini wanangu wa chakula kama njaa inakuuma, hapa nyuma niko na Mama Rozi hapa, eti Mama Rozi, niko na dada Rozi, unanichanganya wewe dada Rozi mimi. Tuko na dada Rozi, anauza pilau moja tamu kabisa, pilau limesimama, pilau la kibaba, pilau la kwenda kwa shilingi 800 tu, eti kwa shilingi 800.
ya kuweza kuwa na nafasi ya kwenda.
Maji yataniua mimi, sio 800 pilau, toka
Dada, mambo?
Poa.
hapa.
Uko poa kabisa?
Pilau lina bei
Yeah.
Mbona unakimbia dada, tupige stori kidogo.
yake, lakini maji yetu ni shilingi 800. Sogea tukuhudumie ewe mkazi wa Temeke.
Unajisikiaje kwanza? Unajisikiaje?
Ukitaka na maji yetu, maji safi kabisa, maji ya
Najisikia furaha sana.
Timu yako
kwenda ni kwa shilingi 800 tu, maji ya Kiembeti Blaza.
Yeah, kwa sababu leo ni siku yetu na inabidi tufanye vizuri vile vile.
Kama jezi yetu mpya, unajipatia maji ya kunywa, maji safi kabisa na salama.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu atie nguvu, wachezaji wetu wacheze vizuri ili tuweze kufikia malengo yetu.
Unakunywa maji unakata kiu. Sogea tukuhudumie ukate kiu mchana wa leo.
kwa unavyokiona kikosi chako baada ya kupata ushindi mkiwa ugenini, leo mambo yatakuwaje hapa mkiwa nyumbani?
Maji yetu ni shilingi 800, lakini kama unataka kwa lita moja tu ni shilingi 200 tu Tanzania.
Nyumbani kama kawaida siku zote waga hatoki mtu.
Unakunywa maji unakata kiu.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Sogea tukuhudumie.
Kwa hiyo kama kawaida tumepiga kule na vile vile tutapiga vile vile tena huko hivyo hivyo.
Dada Rose yuko nyuma pale, dada wa mapilau, dada wa Maskorodinho, unapenda kumuita hivyo.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu.
Dada Rose, dada wa Maskorodinho mapilau.
Nani unahisi atazamisha jahazi la De Agosto leo?
Lakini kwa nyuma pale na wanangu wa viepe na pia pale unaweza
Kwa Simba au kwa wageni.
Kwa yani De Agosto mchezaji wenu ambaye anaweza akawazamisha au kuwasumbua De Agosto.
kujipatia kila kitu safi kabisa. Ukishaagiza msosi, ukisikia kiu unaniita hapa, pata maji, nataka maji, nakuletea maji, unakunywa maji.
Kuna Okra, kuna Chama, kuna yani wapo wengi, wako wengi, kina Peter Banda.
Sio kwenye jagi tu peke yake,
Yeah.
Wewe mchezaji gani unampenda?
hadi kwenye chupa yetu ya kijanja. Ukienda ni mahakamani wenyewe
Sako.
Sako.
Yeah.
wanakujaji au majaji, au sio?
Kwa nini Sako?
Sogea tukuhudumie hapa, usijali.
Sako namkubali sana. Yeah.
Chupa yetu chupa bora, chupa ya kijanja, chupa ya kiembeti chupa ya kijanja, au sio?
Kabisa. Leo unahisi timu itakuwa na mchezo wa aina gani chini ya Juma Mgunda ambao wengi wa mashabiki wenu mmeonekana kumpenda sana Juma Mgunda?
DJ twenzetu. Naona wadada wawili wamevaa jezi ya blue, nawapenda.
Yeah, tunampenda kwa sababu ni kocha mzuri toka ameingia kwenye timu yetu. Tunafurahi, tunafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo hatuna shaka naye.
Mgunda amebadilisha nini kwenye kikosi cha Simba tofauti na alivyokuwepo Zoran Maki?
Amebadilisha vitu vingi, kiangalia kwenye upande wa wachezaji, amebadilisha timu, wachezaji wote wanaingia uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuja amekibadilisha. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunampenda pia.
Bwana, nikuulize na swali la kizushi. Unaona nafasi ya Mayele kufunga hat-trick ugenini?
Kwa Mayele kuifunga hati ugenini sina uhakika kivile, kwa sababu ukiangalia pia ni vile timu ni nzuri, inacheza vizuri.
Bwana, kuwa mjanja, kuwa wa kidigitali. Chukua chupa yetu kwa shilingi 800 tu. DJ, tuendelee kwanza.
Kwa hiyo wajitahidi wafanye vizuri ili wapate matokeo.
Unaona una nafasi ya kupindua meza?
Kwa hapo sidhani. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ya timu naiamini kwa sababu inacheza vizuri.
Mchezaji gani unampenda Yanga?
Hapana. Hapana.
Hata Mayele, hata Aziz Ki.
Hapana. Hapana.
Bwana dada, asante sana.
Nashukuru.
Bado mashabiki wa Simba wanaendelea kuja taratibu. Huku ni katika eneo la uwanja wa Uhuru kuelekea barabarani, ukiwa unaelekea Mbagala, unaona foleni ya mashabiki wa Simba ambao wanakuja ni wa kutosha kweli kweli.
Asante DJ, asante, asante. DJ, kwanza ukimwangalia kuna mama amevaa beti ya blue hapa mbele yangu, ana chupa yake ya blue tena inapendeza. Alafu yuko na blaza amekula
Wakati huu ambao mechi inapigwa saa 10, lakini babu kwema?
Kwema, mzima?
Mzima kabisa.
Niambie.
Umejipanga leo?
Nimejipanga kisawasawa.
Naona unakuja unadundika kabisa.
Yani naringa kabisa. Sio utani.
Jeuli unaitoa wapi?
Jeuri naitoa kwa sababu kwanza tuna kikosi kipana, kikosi kizuri ndio nachojivunia mimi. Tumewapiga kwao kule 3, hapa wanapigwa 2, jumla 5.
Di Agosto unaona ana nafasi ya kuwasumbua leo?
Diagoso sawa wanacheza lakini hawatamsumbua Simba hata siku moja.
Kwa nini?
Wale tunao kwa sababu kwanza tumwamiliki kwao. Hapa wako kwetu, hawatoki wala hawachomoki.
Uwanja utajaa?
Uwanja unajaa kama hivyo, unakuta mashabiki kibao wanaenda uwanjani, uwanja utajaa mpaka utatapika.
Ahmed Ally alisema nyi mashabiki wavivu sana kushangilia, mnashangilia matukio tu. Leo vipi?
Leo tutashangilia mwanzo mwisho.
Hadi wewe una pumzi?
Hadi mimi unavyoniona hivi. Pumzi ipo tena ya kutosha.
Kwa hiyo na upande wa pili wapo Sudani kule, wengine wanasema tuwaombee sababu nchi yetu inavyopata wawakilishi wengi zaidi ndio inakuwa faida kwa nchi. Vipi, unaona wana nafasi?
Mimi naona wana nafasi, bado wana nafasi kwa sababu ule mchezo hapa ilikuwa ni matokeo tu ya kawaida. Yanga wanaweza kapindua meza kule nao wakashiriki. Mimi napenda waingie kwa sababu tunazilinda pointi. Pointi zile tunataka tuzilinde. Akiingia Yanga, akiingia Azam, akiingia Simba, manake mwakani tena kama tutafanya vizuri manake tutazilinda zile pointi. Tutaendelea kuingiza timu 4.
Kwa hiyo inakuwa faida kwetu. Wewe unawaombea wapate ushindi.
Mimi nawaombea wapate ushindi. Sina hiana.
Na hapa nyie kwa Mkapa Lupaso hatoki.
Hatoki mtu. Hatoki mtu kama kawa.
Mimi nikushukuru sana, kama una neno la kuongea la mwisho.
Mimi nasema wapenzi wa Simba waje kwa wingi uwanjani, tuujaze uwanja, tuwashangilie kwa nguvu zote kwa sababu ushindi ni kama kawa.
Nakushukuru sana babu.
Asante sana, tuko pamoja.
Haina shida. Bwana babu wa Simba huyo unamuona ana vibe la kutosha akizungumzia kwamba leo wanahakikisha wanapata ushindi na anajiamini kweli kweli. Licha ya umri kuwa umeenda, lakini anakuambia atashangilia mwanzo mwisho, kama ambavyo Ahmed Ally amezungumza kwamba mashabiki wasiwe watu wa kwenda kusimama tu uwanjani, wahakikishe wanaanikiza basi ili waweze kupata chochote. Dada, mambo, tuongee kidogo.
Poa, kwema.
Kwema, unajiamini leo? Mbona kama moga moga?
100%, najiamini 100%.
100%, angalia kwa huku.
100%. Yaani leo Diagosti hawatoki. Kwa Mkapa hawatoki. Hapa ndo tumefika.
Wacha.
Yaani hapa ndo wamefika, hawatoki kwa Mkapa.
Mchezaji gani unaona ndo atawasumbua?
Mchezaji atakayewasumbua yani Chama. Chama na, yani namkubali 100%.
Unampenda Chama mwenyewe bwana.
Yaani sana sana.
Kwani Chama nini tena huyo? Asante sana. Naam, ni dada huyo akiwa anazungumza na kutamba na Simba yake kwamba watafanya vizuri na anamkubali sana Chama kwamba atafanya kitu kwenye mchezo wa hii leo. Dogo vipi?
Ya.
Njoni na nyie. Njoni hapa tuongee kidogo. Bwana, unaitwa nani?
Nurati Masudi Mamudu.
Mahmud, shabiki wa Simba?
Nitakuwa Simba.
Kweli unaipenda Simba?
Naipata Simba.
Unampenda mchezaji gani zaidi?
Papa papa.
Bwana, mambo.
Manula.
Unaitwa nani?
Alidi.
Unaitwa?
Alidi.
Unampenda nani?
Simba.
Sako.
Sako.
Sako. Bwana, kiongozi kwema?
Kwema kwema. Mambo ni aje?
Naona mmewaka, upo na dogo kabisa.
Ya, kama unavyoona dogo.
Leo mnatoka hapa kwa Mkapa
Bila shaka, bila shaka. Anakula mtu tatu shwari kabisa.
mapema.
Mapema tu asubuhi tu.
Wakati wengine pia wanapindua meza huko Sudani.
Kule meza hakuna, labda majamvi. Waarabu hawakai kwenye viti Waarabu kwenye mabusati na majamvi.
Walisema hata hayo majamvi watayafunua tu.
Labda wayaibe lakini hawawezi kuyapindua.
Kweli?
Ya.
Bwana, asante sana.
Poa poa, nguvu moja Simba Sports.
Haina noma, ni mashabiki hao wanaendelea kutamba katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi tupo hapa kukupa update zote za kile ambacho kinatokea. Cha msingi kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa kwa sababu tumejipanga na tutakupa kile ambacho unastahili. Mimi ni Zamuoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Peter Mavala pamoja na